Justice Pipes hapa, niko site kama kawaida. Leo nataka nikuoneshe baadhi ya vitu tunavyovitumia kwa ajili ya kufix choo. Mara nyingi nyumba tunapofanya pipe setting zinakuwa nyumba hazijafanyiwa finishing. Kwa hiyo zinakuwa nyumba tumejenga tofali na chini pengine hakujawekwa hata zege. Kwa hiyo unapoweka vipimo wakati mwingine huwa vinakataa. Aidha bomba inasogea sana ukutani labda kwa sababu ya plaster ambayo imepigwa imekuwa nene sana. Kwa hiyo utakuta kile kipimo kimekuwa kimehama. Kwa hiyo sasa ili choo kiweze kukaa ukutani vizuri kwenye tiles kigusi, kwa sababu mahali pengine unakuja kuona choo kinaacha nafasi. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama choo kikaa hapo kunaacha nafasi karibuni hata ya sentimita hata 2 au 3. Kwa hiyo unakuta kichoo kinahama. Kwa sasa ili kuondoa ile kitu ya choo kuto kufika kwenye ukuta, tunatumia kitu kama hiki kinaitwa offset connector. Hii kazi yake ni nini? Kazi yake ni kwamba kwa mfano kama hapo unaona hiki choo hapa, hii pipe point ya choo tuliyoweka, tuna vipimo vyake special ambavyo vinafanya ukiweka choo kinagusa kabisa ukutani. Lakini sasa kama inatokea umeweka point yako lakini point imehama kwa sababu labda ya plaster au ya namna yoyote, unalazimika kutumia. Kwa mfano kama hii hapo unavyoona, hii ni sentimita 32. Kwa hapa ukiweka choo kinakaa bila shida, haikuhitaji kutumia hiki. Lakini sasa wakati mwingine unaweza kuwa umeweka hiyo kabla haijafanywa finishing, utakuta point imehama, maybe itakuja kwenye sentimita 25 au ikaja pengine kwenye sentimita 35. Kwa sasa ufanyeje ili choo kifike ukutani? Unalazimika kutumia hii tunaita offset connector. Kwa hiyo unaitumbukiza hapa kwenye ile point yako, then utaangalia kama ukitaka choo kifike kwa point imehama sana uirudishe nyuma, unaitwist hivi, inarudi choo chako kinarudi hapa. Na kama kimesogea sana, kama unataka kama kimerudi sana nyuma, unageuza kwa hivi, hii choo chako kinagusa kinashika ukutani. Kwa hiyo hii ni moja wapo ya vitu ambavyo vingi tunavitumia kwa ajili ya kufanya choo kiweze kukaa vizuri ukutani. Kwa hiyo kitu kingine tuna kitu tunaita male socket. Male socket ni hii ambayo upande mmoja inakuwa na thread ndani na upande nyingine inakuwa na thread nje. Sasa ziko za namna mbili, kuna za plastiki kama hivi unavyoona, lakini pengine kuna za chrome kama hizi unavyoziona. Zote kazi zake ni moja, lakini inategemea tu uimara, inatofautiana tu kwenye uimara. Kwa sasa hii kazi yake ni nini? Kazi yake ni kwamba kwa mfano kama hizi kwenye hizi pointi za bomba tunazoweka. Tukishaweka hizi tukishafanya installation ya bomba kwa mara ya kwanza, kwa kuwa hatujapiga plaster, wakati mwingine plaster wanapiga plaster inakuwa ni nene tofauti na kile kipimo tulichoweka mwanzo. Kwa hiyo utakuta ukifungua hizi point, unakuta ile point ambayo inaleta maji ambayo unaweza utakuwa ufungie shower au ufungie kitu kingine chochote kama angle valve na kitu kama hivyo. Inakuwa ndani. Sasa unafanyaje ili uweze kuitoa ile point yako ndani ili uweze kufunga shut off au shower iweze kuwa kushika vizuri kwenye ukuta? Ndio unalazimika kutumia kitu kama hiki hapa, tunaita male socket. Kwa hiyo sisi ndio maana kazi zetu tunazifanya zinakuwa na ubora fulani kwa sababu ya vitu kama hivyo, tunazingatia vitu vidogo vidogo sana. Kwa kwenye kufunga choo hatuweki tu imani kupachika choo kikae kitumike, hapana. Tunajaribu kufanya hata ukiingia kwenye choo kiweze kuvutia vizuri. Kwa hiyo karibu sana Justice Pipes Limited. Endelea kutufuatilia, tutakuonesha vitu tofauti tofauti tunavyofanya kwenye kazi zetu. Naamini utajifunza kitu sana. Karibu sana sana.